Haleluya, ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana popote unaponifuatilia. Naitwa Pastor Prisca Sigulu. Niko mahali hapa kwa ajili ya kuzungumza na mtu mmoja ambaye Mungu amemkusudia siku ya leo. Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 7 na mstari wa 14 kwamba siku ya kufanikiwa ufurahi, siku ya kufanikiwa ufurahi, na siku ya mabaya ufikiri. Yaani siku mambo yako yakikuendea vizuri, Biblia inasema furahi, shangilia yale mema ambayo Mungu ameweza kukupatia. Lakini siku ya mabaya unatakiwa ukae chini na kutafakari. Mungu ameifanya hiyo moja kwenda sambamba na hiyo ya pili, ili mwanadamu asipate kulijua neno lolote litakalofuata baada yake. Inamaanisha nini katika maisha tunayoishi? Katika maisha tunayoishi kuna hali ya mambo mengi yanaweza kutokea katika maisha yetu. Kuna siku mtu unaamka umefurahi kwa sababu umesikia habari njema za kufurahisha na kuburudisha moyo wako. Lakini pia kuna siku mtu unaamka umesikia habari mbaya, hata kama hujasikia. Yaani umeamka hiyo siku moyo wako hauko vizuri, hausikii changamko, hausikii amani, hausikii chochote. Au labda ni tukio ambalo limekukuta katika maisha yako. Na mara nyingi mtu anapokutwa na mambo mema huwa anafurahi, huwa anachangamka, huwa anajisikia vizuri, kwa sababu zile ni habari njema ambazo zimemfikia katika maisha ya mtu. Habari njema inawezekana ni kwamba ulikuwa umepanga malengo fulani yameweza kutimia. Habari njema inaweza kawa ni kwa mtu ameoa, ameolewa, amefungua biashara mpya, vyovyote vile, lakini ni habari ambayo ni njema katika maisha yako. Lakini pia ziko habari ambazo zinaweza kumfikia mtu ambayo ni habari mbaya. Kawaida habari mbaya huwa hazifurahishi, ila zinahuzunisha moyo na kumfanya mtu ionekane kama labda Mungu amemwacha au hakustahili kutendewa hivyo. Lakini katika hayo yote unatakiwa ukae chini kumfurahia Mungu, lakini kuweza kutafakari. Ninataka kusema kwamba katika hali yoyote unaweza ukawa unaipitia katika maisha yako, yawezekana unapita katika hali ya maumivu, hali ya uchungu, hali ya huzuni, hauoni njia, na unatafakari Mungu, ili nawezaje kuvuka? Unatafakari Mungu, katika hili napitaje? Unatafakari Mungu, katika hili namweleza nani? Hauoni mtu wa kumweleza. Mungu anaporuhusu jambo litokee katika maisha ya mtu, Mungu huwa anafanya vitu kwa sababu na kwa kusudi. Na ndio maana Biblia inatuagiza kwamba shukuruni kwa kila jambo, kwa sababu hayo yote ni mapenzi ya nani? Mapenzi ya Mungu. So unapomshukuru Mungu hata katika hilo unalolipitia, inamaanisha kwamba umekaa chini na kutafakari kwamba katika hili ambalo limenikuta, katika hili ambalo nimekutana nalo, katika hili ambalo limesababishwa juu ya maisha yangu, je, kuna jambo gani ambalo Mungu ananifundisha katika hili? Ndio maana akasema katika siku ya mazuri ufurahi, lakini katika siku ya mabaya kaa chini na ufikiri. Mhubiri anasema kwamba kwa kila jambo chini ya jua kuna majira na kuna nyakati. Kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kucheka, kuna wakati wa kupanda, kuna wakati wa kufurahi. Katika hayo yote ni majira ambayo Mungu ameruhusu tupitie katika maisha yetu. Ina maana unapopitia jambo lolote ambalo unajua ni jambo la huzuni, ni jambo la uchungu, ni jambo ambalo linakufanya ukate tamaa, ni jambo ambalo linakufanya uvunjike moyo, ni jambo lolote unalolipitia, usiwe mwepesi wa kunyanyuka na kuweza kulaumu. Usiwe mwepesi wa kunyanyuka na kuweza kuwalaumu watu, kuona kwa nini imetokea hivi. Hapana. Kaa chini, mshukuru Mungu. Kaa chini, mtafakari Mungu. Mwambie Mungu, kwa nini umeruhusu hili jambo litokee kwenye maisha yangu? Una nini unachonifundisha mahali hapo? Kwa sababu katika hali yoyote unayoipitia, kusudi la Mungu juu ya maisha yako ni lazima ujue kwamba lazima litatimia, lazima litafanikiwa. Mungu alisikia kilio cha wana wa Israeli wakati wako katika ile nchi ya utumwa, walikuwa wako Misri.
Biblia inasema Mungu akasikia kilio cha wana wa Israeli. Na Mungu aliposikia kile kilio, Biblia inasema kwamba Mungu aliweza kumtuma Musa kwa ajili ya kwenda kuwatoa katika mikono ya Farao. Mungu alipomtuma Musa kwenye ile nchi ya Misri kwenda kuwatoa wana wa Israeli, lengo na kusudi lake ilikuwa ni kuwatoa wana wa Israeli kutoka katika nchi ya Misri na kuwapeleka Kanani, bila kujali vikwazo walivyokutana navyo hapa katikati. Na walipoanza ile safari walijua kwamba itakuwa ni kitu ambacho ni rahisi. Walijua kwamba ni kitu ambacho kitakuwa ni cha siku moja, lakini katika ile safari ya kutoka Misri kuelekea Kanani, hapa katikati walikutana na vikwazo vingi sana. Farao hakuacha kuendelea kuwafuatilia. Farao hakukata tamaa. Na walipofika mahali wakagundua nyuma Farao alikuwa anakuja na jeshi lake, lakini mbele kulikuwa kuna bahari. Wana wa Israeli wakasahau ahadi ya Mungu aliyowaahidia kwamba lengo la nyie kuwatoa kutoka Misri na kuwatoa Misri ni kuwafikisha Kanani. Wakafika mahali pale kwa sababu mbele kulikuwa kuna bahari na nyuma adui alikuwa anafuatilia. Wakaanza kulia, na kilio alichokuwa analia ni kilio cha kumnungunikia nani? Kumnungunia Musa. Kuona Musa, kwa nini umetutoa katika nchi ya Misri na kutuleta hapa ili tuje tufe hapa? Ni bora ungetuacha tuendelee na zile shida na yale mateso na kule kutumikishwa. Lakini lengo na kusudi la Mungu pamoja na maumivu na uchungu na safari ya kuchosha sana waliokuwa wanapitia ni kuwatoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sasa nikwambie kitu kimoja, bila kujali hali ya mazingira unayoyapitia, tambua kwamba kusudi la Mungu lazima litimie juu ya maisha yako. Kusudi la Mungu la kukutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine ni lazima litimie katika maisha yako. Kumbuka kwamba nyakati ngumu, nyakati za maumivu huwa hazidumu siku zote katika maisha ya mwanadamu. Ni lazima ujue kwamba hilo nalo unalolipitia lazima utavuka. Lazima Mungu atakutetea, lazima Mungu atakupigania, lazima Mungu atakushindia. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana unapita hali ya maumivu na uchungu. Ndugu jamaa na marafiki wamekutenda madhara, wamekufanyia mambo mabaya. Imefika mahali umekata tamaa, hauoni rafiki wa kweli, hauoni ndugu wa kweli. Yaani umekaa mahali mpaka imefika mahali umejitenga. Njoo nikwambie kitu. Kila kitu ambacho Mungu anaruhusu mwanadamu apitie chini ya jua, kuna somo ambalo Mungu anamfundisha. Kaa chini, tafakari, muombe Mungu, mshukuru Mungu. Neema ya kukuvusha itakuja juu ya maisha yako. Wakati familia, wakati ndugu wa Yusufu wamenyanyuka kinyume na Yusufu, waliweza kumtenda madhara. Waliweza kufika mahali wakamtupa kwenye lile shimo. Biblia inasema lile shimo ambalo lilikuwa lina maji. Na wakapita watu pale Midiani kwa ajili ya kwenda kwenye safari zao. Lakini katika ile safari kafika wale ndugu wa Yusufu akamuuza Yusufu kwa wale watu. Yusufu akaondoka akaenda akaangukia kwenye mikono ya Potifa. Kukaa pale kwa Potifa, kwa sababu alimuona Yusufu ana Mungu, akapata kibali. Safari ya Yusufu hakuishia pale. Mke wa Potifa akanyanyuka kinyume na yeye, akasema Yusufu alitaka kunibaka. Wakati Yusufu hakufanya hicho kitu. Yusufu akaenda akatupwa gerezani. Yusufu akaenda gerezani akamtafsiria mtu ndoto na akamwambia yule mtu, usinisahau huko unakoenda. Yule mtu alipoenda kule akamsahau. Lakini atukuzwe Mungu katika kila hali tunayoipitia katika maisha. Mungu huwa anamwandaa mtu, Mungu huwa anafanya kitu kwa sababu na kwa kusudi. Yusufu ameenda mwendo mrefu, akatokea Farao akaota ndoto. Akaambiwa kuna mtu anaweza kukutafsiria, akapelekwa pale Yusufu. Lakini katika hiyo safari yote ya Yusufu aliyoipitia, ya maumivu, ya uchungu, ya kukataliwa, ya kufanyiwa mambo mabaya na ndugu zake, ya kusingiziwa kesi za kubaka, bado Mungu alikuwa anamwazia Yusufu yaliyo mema. Bado kusudi la Mungu halikuzulika juu ya maisha ya Yusufu. Na baada ya muda utaona kwamba katika ile nchi ya Misri, katika ile nchi inatokea njaa kubwa. Na Yusufu kipindi hicho ni waziri katika ile nchi. Kwa kupitia Yusufu, Yusufu akaja akachukua familia yake, akaenda akahifadhi kile kipindi cha njaa.
Unajiuliza kwamba wale ndugu asingemtenda madhara Yusufu, Yusufu akauzwa kwenye nyumba ya Potifa, Yusufu akasingiziwa kesi kwa Potifa, akaenda akawekwa gerezani. Baada hapo katokea miaka ya njaa. Ingetokea miaka ya njaa, wote wale wazee wa mzee Israeli wangekuwa pale, inamaanisha kwamba wangekufa na njaa, kwa sababu watu waliuza mifugo yao, walitoa fedha mpaka zikaja zikaisha. Lakini kwa sababu ya kusudi la Mungu juu ya Yusufu, kwamba ipo siku Yusufu ataleta majawabu katika lile taifa, ataleta majawabu katika familia. Mungu aliruhusu hayo yapitia yote kwa ajili ya kufikia kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yake. Ndio maana Biblia inasema kwamba kwenye kile kitabu cha Mhubiri sura ya 7 na mstari wa 14 ya kwamba siku mema yako yanapokuijia ufurahi, lakini siku mabaya yakitokea kaa chini, tafakari, mshukuru Mungu. Tambua kwamba Mungu anakuwazia yaliyo mema. Usikate tamaa, usivunjike moyo, usirudi nyuma, usichukue wokovu, usichukie wapendwa, usiseme watu vibaya. Kaa chini na umshukuru Mungu kwa kila jambo, kwa sababu katika hayo yote bado Mungu anakuwazia yaliyo mema. Yusufu akawaambia ndugu zake ya kwamba ninyi mlinikusudia mabaya, lakini Mungu alinikusudia yaliyo mema. Kwa hiyo huko hapo si kwa bahati mbaya, huko mahali hapo kwa kusudi ambalo Mungu ameliweka katika maisha yako. Maisha yako lazima yaendelee. Huo sio mwisho wa maisha yako. Unaweza ukapita kwenye maumivu sana. Unaweza ukapita katika hali ya kudharauliwa sana. Unaweza ukapita katika hali ya kuchekwa sana. Unaweza ukapita katika hali ya kubezwa sana. Lakini Mungu aliyekuumba kwa sura na kwa mfano wake, Mungu ambaye ameweka kusudi lako juu ya maisha yako, Mungu anayenyesha mvua kwa wema na wabaya, atakutokezea tu. 2025 Mungu atakupa mpenyo wako. 2025 Mungu atakuneemesha. 2025 Mungu atajidhihirisha na kuonekana juu ya maisha yako. Usikate tamaa hata kama hali ni ngumu. Usikate tamaa hata watu wamekuinukia. Usikate tamaa hata kama imefika mahali hauoni njia. Tambua ya kwamba yuko Mungu anayefanya njia mahali pasipokuwa na njia. Wana wa Israeli wakafika bahari ya Shamu, wakashangaa mbele kuna bahari, nyuma Farao anawafuata. Lakini Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Hapo ulipo sio mwisho wa maisha yako, endelea mbele, endelea mbele. Ulianzisha biashara ikafa, nyanyuka tena. Biblia inasema mwenye haki wangu anaanguka mara 7 na kuinuka tena. Kuna mambo yalienda sivyo ndivyo 2025, kaa 2024 na juu 2025 Mungu ametupa neema ya kuingia. Kaa chini, jipange katika maisha yako. Maisha yako lazima yaendelee kupitia hali unayoipitia. Sio mwisho wa maisha yako. Wewe sio wa kwanza. Walipitia wana wa Israeli, alipitia Yusufu, alipitia Hana, alinyanyaswa na mke mwenzie kwa sababu hana mtoto. Lakini kitendo cha Hana kutokuwa na mtoto na Penina kumnyanyasa ilikuwa ilimfanya Hana endelee kusogea mbele za Mungu na kumlilia Mungu, na mwisho wa siku Mungu alitukuzwa juu ya maisha ya Hana. Kila aliyepitia nyakati ngumu, angalia mwisho wake. Huyo mtu akiwa amemshika Mungu huwa anamaliza kwa ushindi, huwa na Mungu anajidhihirisha kwa jinsi ya ajabu na ya tofauti sana. Kuniko mahali hapa kwamba usikate tamaa, usivunjike moyo, lia. Kulia sio dhambi, kwa sababu hata unapopita katika magumu na maumivu na uchungu, Mungu anajua. Kulia sio dhambi. Nakwambia lia. Ukisikia kulia, lia, lia chumbani, usilie mbele ya adui zako, usilie mbele za watu. Usiruhusu adui zako kuyatazama na kuyaona machozi yako. Jifungie ndani, lia. Jifungie ndani, lia. Ukimaliza hapo mshukuru Mungu. Mwambie Mungu asante hata katika hili. Mwambie Mungu asante kwa sababu najua utaniponya. Mwambie Mungu asante kwa sababu najua utayakusanya maisha yangu tena. Mwambie Mungu asante kwa sababu bado kuna tumaini jipya juu ya maisha yangu. Yeremia 29:11 anasema, ninayajua mawazo ninayowazia ni mawazo ya amani, ya kuwapa ninyi matumaini. Oh, kama kuna mawazo ya amani ambayo Mungu anakuwazia, manake yapo mawazo ambayo pia wabaya wako, adui zako wanaweza kukuwazia. Lakini nikwambie kitu kimoja, endelea mbele. Usikate tamaa kumtafuta Mungu, usikate tamaa kwenda ibada, usikate tamaa kumwabudu Mungu, usikate tamaa katika safari. Jifunze kutafakari njia za Mungu. Popote unapopita, chochote ambacho Mungu ameruhusu kije juu ya maisha yako, Mungu atakufanyia mlango wa kuweza kutokea. Kuna wakati unaweza ukawa unatafuta angalau Hata upate mtu wa kumweleza, upate mahali upate bega ambalo litafanya uende ukalilie hapo. Nakwambia hata kama umekosa bega la kwenda kuegemea na kulilia hapo, kumbuka Mungu amekupa magoti na Mungu amekupa sakafu kwa ajili ya kupiga goti lako katika sakafu na kuliitia jina la Bwana wa majeshi. Kwa katika hali yoyote unayopitia, ikiwa ni wakati wako wa mema, mshukuru Mungu, mtukuze Mungu. Lakini ikiwa ni wakati wako ambao ni wakati mbaya, wakati wa jangwa, wakati wa nyika, wakati wa maumivu, wakati wa uchungu, wakati wa kushindwa, wakati ambao umekata tamaa na ukatishwa tamaa, Biblia inasema kaa chini na utafakari na usikubali kuzimia na kukaa hapo ulipo. Ujue ukishakaa mahali pamoja, adui zako ndo wanafurahi. Na Biblia inasema mtu akizimia siku ya taabu, mtu akizimia siku ya mabaya, mtu akizimia siku ya magumu, nguvu yake ni chache. Jitie katika nguvu katika Bwana, endelea mbele na Mungu akubariki sana. Nikutakie Jumapili njema, lakini pia nikutakie Jumatatu njema. Kumbuka unapoanza siku yako, anza siku yako na Bwana. Mshukuru Bwana, ratibisha siku yako, mtukuze Mungu naye ataonekana na kujizilisha katika maisha yako. Shalom, shalom.